Kwa majina naitwa Shamata Shaame Khamis, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar. Nitumie fursa hii kuwashukuru Wazanzibari wote na Watanzania kwa ujumla, lakini vile vile nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa maono yake na maelekezo yake kwa Wizara ya Kilimo katika utekelezaji kwa maagizo ambayo ametupatia. Na kuhusu utekelezaji huo ni kwamba tunakuwa tunautekeleza kwa kufuata maagizo na maelekezo, lakini vile vile mpango wa maendeleo ZADEP, lakini vile vile kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini lengo kabisa ni kuendeleza kasi ya kiutendaji ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, hasa katika kipindi hichi cha awamu ya 8. Ukweli ni kwamba Wizara ya Kilimo tunaendelea kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba itaendelea kusimamia maono yote au na maeneo yote yale ambayo ya msingi ambayo tumetakiwa tuyatekeleze kupitia Wizara ya Kilimo. Moja ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha katika sekta ya kilimo kwa ujumla ili kuzalisha kwenda kuzalisha kibiashara kama vile mpango wetu ambavyo unatuelekeza. Lakini vile vile na kuimarisha sekta ya ufugaji kwa maana kuongeza ufanisi katika mazao yanayotokana na mifugo, lakini vile vile kuendeleza sekta nyingine ambayo sekta ya misitu, ambayo kwenye misitu kuna hifadhi za maumbile, lakini vile vile ni kuongeza ufanisi wa vivutio vya utalii kupitia ndani ya hifadhi zetu. Nitumie fursa hii pia kuipongeza watendaji wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo. Shukurani pekee ziende kwa Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara, lakini na vile vile na maidara yote ambayo tunasimamia na taasisi nyingine ambazo ziliomo ndani ya Wizara ya Kilimo. Amani yetu, mashirikiano yetu na umoja wetu kwa Wazanzibari wote, hii inaendelea kudumisha azima njema na ukweli wa sababu ya kufanyika mapinduzi ya mwaka 1964 yaliyoasisiwa na viongozi wetu kwa lengo la kuendeleza mafanikio na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi niungane na wale ambao wanaendelea kuthibitisha kwamba Dr. Mwinyi anayoyafanya yote hayo anayafanya kwa vitendo na si kwa nadharia kama vile ambavyo imekuwa kwa wengine ikizoeleka. Niseme tu kwamba Dr. Mwinyi mitano tena, na kwa kweli anastahiki kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia kutokana na mafanikio ya uendelezaji kujenga nchi kwa sekta zote hapa nchini.